Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akazungumza wazi karne 14 zilizopita akasema, walaisa dhakaru kal untha, na hata siku moja mwanamme si kama mwanamke, ni viumbe wawili ambao wanatofautiana kabisa. Mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu, na ili ubavu ufanye kazi yake, ushike mwanzo na mwisho, ni lazima upinde. Kupinda kwake ndio ukamilifu wake, na sehemu iliyopinda katika ubavu iliyoko juu, wanachuoni wanasema sehemu iliyopo juu ni sehemu ya fikra na akili, ndio sehemu ambayo haijanyooka kwa mwanamke, tofauti na mwanamume. Sasa ukitaka kuinyoosha hii sehemu ya juu, ina maana unauvunja ule ubavu, maana nyingine unamfanya yule mwanamke anakuwa mwanamume, hafai tena kuwa mwanamke. Na hizi ndio zile harakati za wanawake wanaitwa feminism, sijui na nini, haki sawa. Wale wanataka kunyoosha ubavu uliopinda. Hapa unaunyoosha ubavu uliopinda, lakini unauvunja. Huyu hawi mwanamke tena, huyu anakuwa mwanamke physically, nje unamwona ni mwanamke, lakini ndani ni mwanamume kabisa. Ukielewa hivyo utavumilia mambo mengi nyumbani. Wewe ushajua hivyo sasa, pale pale ubavu uliopinda ule utatafuta njia zingine utasuluhisha. Lakini leo ukitaka sasa kuonyesha na wewe wanaume wako, mwisho wa siku unakuta yeye kapinda katika maeneo haya na wewe umenyoka katika maeneo haya, mnavunjana.